Jifunze kukaa kimya. Jifunze kukaa kimya. Jifunze kukaa kimya. Watu wengi wameshindwa na ustaarabu wa kustahimili, kuzuia furaha ama hasira zao. They end up wanaishia kuongea maneno mengi pindi wanapofanikiwa ama pindi wanapojiandaa kufanikiwa ama wanapokutwa na mambo ambayo sio mazuri kwao, wanashindwa kuvumilia. Hivyo anakuwa ni rahisi na mwepesi kuongea kabla ama baada. Sikia nikwambie kitu kimoja, ndugu yangu, hii dunia haipo hivyo jinsi unavyofikiria. Yaani sio kila mtu unayemwona anafurahia mafanikio yako, sio kila mtu yuko karibu yako ama anakufuatilia ujue anasherekea mafanikio yako. Ndugu yangu, jifunze kukaa kimya. Let the result ya, acha matokeo yaongee, itakusaidia sana. Unajua tunafeli, watu wengi wanafeli ni kwa sababu wameshindwa kuzuia hisia zao, na wengine wameenda mbali sana kuweza kuongea mipango yao ambayo hata bado haijafanikiwa. Yaani hujafanikisha jambo, wewe tayari umeshalitangaza dadi, utaki ustaki, hilo jambo haliwezi kufanyika. Kuna kitu kinachoitwa husuda. Husuda ni nini? Husuda ni tabia ama ni hali ya mtu kutokuridhika mafanikio ya mtu mwingine, hivyo anakuwa na kinyongo ndani ya moyo, anatoa maneno na maneno, blaza, asikudanganye mtu, yanatenda dadi, wawili watatu, hilo jambo haliwezi kufanikiwa. Acha nikwambie kitu kimoja, jifunze kukaa kimya. Hakuna mtu mwenye malengo ya kufanikiwa huwa ni mtu wa kuongeaongea sana. Haipo dadi, haipo hivyo. Mafanikio hayaendani na watu wanaoongea sana. Fanya uchunguzi wako, watu waliofanikiwa wote dadi, they are not talkatives. Hawa sio watu waongeaji, kwa sababu wao wanafanya kisha matokeo ya vitu ndiyo inakuwa anaongea. Jifunze kukaa kimya, ni somo kubwa sana. Wamekuudhi watu, weka kimya. Unataka kufanya jambo lako, kaa kimya. Umefeli, kaa kimya, andaa mpango upya. Kufeli ni the part of the process, lazima ufeli, lakini don't give up, usikubali kuto kurudia tena. Sasa jifunze kukaa kimya, itakusaidia.